VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV, na wasalimu kwa kupitia TV yetu pendwa ya VibrationTV. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu ya VibrationTV, fanya subscribe, like na comment ili kuanza kupata taarifa muhimu. Nyuma ya kamera niko na Director Dos. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kosei. Na leo kwenye best interview niko na, kama mnavyoona kwenye screen yenu, huenda mtachukulia kuna utofauti kidogo wa vile mnavyomzoea, ila leo nimemkuta kwenye mazingira fulani. Inakuwaje kaka?
Mimi niko poa.
Uko poa? Unaona umedance.
Niko poa.
Hapo umependeza ile kichizi.
Namshukuru Mungu. Ni kawaida yangu yo kupendeza.
Kawaida yako. Au sio bwana? Kutokana na muonekano wako kuna watu ambao wanashindwa kutambua ambao yuko mbele ya screen ya VibrationTV. Wangetamani kukutambua. Kwa kutokana na muonekano wako ni kama vile inaleta picha nyingine tofauti.
Ya, kwa majina mimi naitwa Mimi, naishi zone ya kwanza, mkaaji wa kijiji cha klase ya 10 kwa 15.
Mimi huyo?
Si nasema jina?
Ndo mimi.
Jina yangu mie ya nani ya kuzaliwa. Jina yangu ya kuzaliwa mimi naitwa Gatuso Anyanga. Naishi chini ya nani pale karibu na stendi.
Ya ndio Gatuso Anyanga, hatuja kuzoea kwa muonekano huo hapo. Huenda labda una neno lolote la kuambia watazamaji kutokana na muonekano ambao tumekukuta ambao uko nao.
Huu ndo muonekano wangu. Mimi bado niko kijana kijana ndogo kama mnavyo niona, lakini uso na utaratibu wa taswira huwa sizeeki mapema, lakini miaka ipo.
Miaka hiyo. Naona kazi zinaenda.
Asante.
Hivi Gatuso Anyanga kwa wale wasiomtambua ni mtu wa namna gani labda?
Mimi ni mweupe, napenda kuvaa sana brakase na vipensi vidogo vidogo. Kwa hiyo ndo aina ambayo napendaga.
Na vipensi vidogo vidogo.
Vipensi vidogo vidogo.
Ningependa director ushushe kamera kidogo tuone hivi vipensi vidogo vidogo ambavyo navizungumzia Gatuso Anyanga au ukipenda muite mimi, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini unapenda kutumia vipensi vidogo vidogo na kipindi umri wako umeshakuwa mtu mzima bro, alafu kuna mapigo fulani ambayo unayapiga kiutu uzima kabisa?
Yeah, mimi napendaga sana kuvaa vipensi kwa sababu mimi sizoei sana kuzerera zerera ovyo.
Zerera zerera ovyo.
Kwa hiyo nikaja kujikuta nguo zangu nyingi za nyumbani ni vipensi.
Ni vipensi.
Kwa hiyo ikawa ikanigharimu sana kutokununua zile nguo za kusema ninunue masuruali nitatoka toka nini. Nakuwa na nguo kama tatu tu za kutoka nazo.
Vipi uko kwenye mahusiano?
Mimi?
Yeah.
Ya, nipo kwenye mahusiano.
Mahusiano gani labda?
Mahusiano ya kuongea kwenye simu na ndugu zangu.
Mimi siko huko. Nazungumzia mahusiano ya kimapenzi nini, labda mchumba, mke, watoto, kitu kama hicho.
Ya, na wake wawili.
Wake wawili. Watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Michepuko wangapi?
Sina mchepuko.
Una mchepuko?
Ndiyo.
Unawaambia nini wa madada ambao wanakutaka yani ijapokuwa una mke, una wake, ila kuna madada ambao wanakutaka nini, umo kwenye mahusiano, unawaambia nini labda?
Mimi sijawahi kutakwa na mwanamke yoyote ule, ila nakutanaga na zile meseji za WhatsApp za madada madada. Mimi huwa sizoei sana kuongea na madada WhatsApp. Maana najua akileta mada zake mimi kama siwezi nikamuelewe, na nakuwa nafikia stage kabisa na nakuaga na simu ya WhatsApp na ya maongezi ya kawaida.
Zoe. Muongeze kawaida. Au sio bwana?
Maana kuna muda wanajitumiaga SMS wenyewe kule tu WhatsApp. Ile simu ya WhatsApp nikiweka chini tu, nikiwa na simu yangu ya emergency call. Nikiwa na ile simu emergency call ile ya WhatsApp huwaga naishika baada kwanza hata ya wiki mbili ndo nakuja kuishika kuangalia je kuna ujio mpya kwenye WhatsApp yangu ya watu wote, maana ndio WhatsApp ambayo naitumia kwa kushare kazi zangu. Kwa hiyo nikimaliza kushare kazi zangu huwa napitia zile namba naangalia kuna ujio mpya wa namba ambayo inahitaji kazi. Ndio nikipata hiyo namba ya ujio mpya naichukua naihamisha kwenye simu yangu ya emergency, maana ndio simu ambayo natembeaga nayo nawasiliana na, kwa hiyo simu yangu nakuwa namba za ndugu zangu tu.
Ndugu zako tu. Au sio bwana?
Hata wasanii wa hapa sinaga simu za namba zao sinaga kwenye hii simu yangu ya emergency. Inakuaga kwenye namba za WhatsApp, simu ya WhatsApp.
Tutoke huko tuachane na swala la namba na simu, tuzungumzie kazi ambayo imetuleta hapa siku ya leo. Tunatambua kwamba Gatuso Anyanga ulikuwa unafanya kazi na Ichiba, lakini sasa hivi kila mtu anajitegemea. Ni issue gani kubwa ambayo iliwatenganisha nyinyi wawili?
Hamna, mi si hatujatenganishwa na issue yoyote ile. Lakini kazi ziliingiliana. Najua kipindi naandaa movie yangu ya Maala, walikuwa wanaandaa jeneza.
Na Mama Zo. Na najua hiyo ndo movie ambayo nimecheza utofauti naye. Lakini utofauti na hizo najua movie zote za hapo nyuma tulionekana sisi wote tukiwa kwa pamoja. Ai. Swahili ya kuma. Tukiwa kwa pamoja. Kwa hiyo kazi zipo na tutafanya.
Kwa wale wasiojua wewe na Echiba kuna mahusiano gani? Yaani mko vipi labda kwa wale ambao hatujui nini kinaendelea, mko vipi labda wewe na Echiba?
Tuko poa, mawasiliano ipo sana na ukaribu. Ukaribu ndio umepungua sana kwa sababu sote tuna kazi ambazo tunazifanya. Kwa hivyo unakuta asubuhi mimi naenda location na kuja huku F3. Wenyewe wanaenda location unakuta kule zone ya 14. Kwa hiyo kuna ule umbali wa masaa, hata masaa kusema tukutanane siku hizi hatukutanani.
Mkutana.
Tunabaki kuwasiliana kwenye masimu tu.
Vipi unahisi unavyofanya kazi peke yako na kipindi ulivyokuwa unafanya kazi na Echiba, kazi zako zinaenda kama ulivyokuwa unafanya kazi na Echiba au kazi zako zinakwama baada ya kuwa unafanya kazi peke yako?
Mimi sidhani kama kazi zangu zinaweza zikakwama kwa kuwa niko peke yangu.
Kwa kifupi unajitegemea.
Najitegemea ya kwa maana mimi nilianza kufanya kazi sikuanzaga na Echiba. Nilianzaga peke yangu. Kwa hiyo hii kazi ambayo tunafanya hapa pasipokuwa ni ile collab ya Jeneza, laiti tungekuwa sote pamoja. Lakini sikujisikia ugumu wowote wa hii kazi kukwama kisa Echiba hayumo, hapana. Sikusikia ugumu wowote.
Kwa hiyo zina maana haumtegemei mtu yoyote na unaweza kuishi peke yako na ukafanya mambo yako na yakaenda hata ukiwa peke yako.
Nilivyoanza nilianza kufanya peke yangu hadi alivyofika Echiba alinikuta tayari mimi nishakuwa na jina.
Ushakuwa na jina.
Na kama Echiba alipata jina hapa nyumbani kwetu na sehemu zingine zote ni kupitia mimi.
Wewe ndio ulimtoa Echiba.
Ndiyo, mimi ndo kama hata wewe ambao unatangaza hapo ulimjua Echiba kupitia mimi.
Mimi siko huko, siko huko, siko huko.
Sawa.
Ya, na sitambui hilo na ndio maana nimekuja nitambue kitu kutoka kwako kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana na Echiba.
Ndiyo.
Vipi Echiba, kutokana na issue ambayo Echiba yuko nayo anafanya kazi na Mama Zuu, vipi
Talo ulio wichanga changinya kyo.
haja kutolea maneno yote ya kashfa labda kwamba anaweza bila wewe nini, anajitegemea nini, vitu kama hivyo nini?
Mimi sijasikia hivyo, lakini siku za hapo nyuma kuna watu wananiambia sijui Echiba alisema hivi kwenye media, nikamwambia mimi sifuatiliagi media za hapa.
Fuatilia media zako.
Labda mimi nifanye interview, ile interview ambayo naifanya ndo nitaifuatilia ile interview. Lakini kufuatilia vitu vya hapa tena vya msanii ambao tuko naye, asifuatiliagi.
Basi tumalizie na hili hapa ambalo lipo kwenye movie yako ya Maala. Movie yako ya Maala imetukusanyia ma video vixen, namaanisha mastar, ma video queen ambao wanaperform kwenye nyimbo za wasanii mbalimbali.
Ndio.
Hivi ilikuwaje hadi ukafanikiwa kuwapata wale madada ukawashirikisha kwenye movie yako?
Ya mi niliandaa story yangu na nikaona hii story inabidi nipate madada wenye makaa makubwa makubwa. Kwa hiyo ikanibidi mimi nigaramike sana kwa kuwatafuta na kuwashawishi kuja kufanya, maana sio wengi wazoefu ambao walikuwa movie yangu haijacheza wazoefu sana ambao wanazoea kazi za igizo. Nimetumia wale wa vizo
Wavivu wavivu.
yani wale wa
Wa video vixen,
video vixen. Nimewatumia wale kwa sababu niliona kupitia wale kutaendana na idea ambayo nataka niicheze.
Kupitia wale
Kupitia wale, yani kitu changu kitaendana na kila ambacho nimekicheza.
na kila ambacho.
Kuna dada, kuna msanii mwingine wa kule juu zone ya kwanza kule karibu na polisi. Maeneo ya karibu na jipacha pale anaishi Ben. Naye nilimlipa. Wewe kwa sababu naye bado ni mgeni mgeni.
Basi tusivute muda sana, tunatamani kujua gharama jumla zilizotumika kwa kuwalipa ma video vixen.
Ya, maana unaona nilitumia wasanii wengi ambao ni wapya. Maana ule jambazi nilimtengeneza, mimi ndo nilimtengeneza ule jambazi, ule Mbosso. Na nilivyomtengeneza kwa kufuatana alikuja kufanya kazi na kwake kuna ujenzi. Ilibidi mimi nishughulikiane na ule ujenzi, kuulipia ili mradi nimpate ule mtu aje tufanye kazi. Kuna Ozirisi na ndo napata nataka nikusanyishe, niukusanyishe.
Direct, yani tusichukue. Jumla ni kama kiasi gani?
Yaani jumla ya movie yangu gharama yote kuwalipa wasanii na kushughulisha na mambo yote ya location imechukua gharama ya milioni 3.
Milioni 3. Na movie bado haijaisha.
Na movie bado haijaisha.
Gharama bado zinaendelea.
Gharama zinaendelea.
Kwa hiyo kifupi hiyo milioni 3 tuseme kama vile bado haijakizi kwa sababu bado kazi zinaendelea.
Ndio. Hakuna kitu ambacho kinanipatia gharama sana kama usafiri.
Usafiri.
Maana mimi natoka zone ya kwanza na kuja kushutia huku F3, sasa sijui kama huku ni zone ya ngapi. Mwisho wa kambi.
Zone ya 7 ile zone.
Zone ya 7 natoka kule mwanzo wa kambi na pia mwisho wa kambi.
Lakini tuzungumzie kiuhalisia Bwana Gatuso Anyanga, inaonekana wewe ni mtu ambaye unapenda sana maala, kwa sababu kuna muda kabisa navuta picha naangalia movie ulioicheza na taswira yako ni kama vinaendana hivi bro.
Ya, mimi napendaga maala sana. Napendaga maala, yani mimi napendaga wale madada wenye nani kubwa kubwa, wenye zile ngome kubwa kubwa.
Ngome kubwa kubwa.
Kwa hiyo nikiwa naona madada kama wale huwa napata uchizi hivi, nasikia kama kuchaganikiwa chaganikiwa, mwili wote unakuwa kama niende nishike. Unaona sasa. Kwa hiyo mimi napendaga kweli, kusema kweli napendaga madada wenye big kubwa kubwa.
Okay. Basi tusivute muda sana. Kwa mtazamo wako unavyotazama, unavyoona, kwa kazi unazozifanya miaka 5 mbeleni itakuwa vipi kwa mtazamo wako kutokana na kazi zako unazozifanya?
Mimi nilishapanga maisha yangu ndugu yangu. Labda Mungu, kwa kuwa mimi siwezi nikapanga na nikamaliza na Mungu
Hajatia baraka.
na Mungu hajatia saini pale kuwa nilichokifanya na nilichokipanga kitakamilika. Bro, mimi sasa hivi kwenye sanaa sitokuwa na miaka 4 mbele. Nyie mtaona majibu. Mimi sitosema lakini mtaona majibu.
Mtaona majibu. Bwana mtazamaji, amsikie ndugu yetu Bwana Gatuso Anyanga anavyoongea kwamba miaka 4 ijayo mbele yeye hataongea lolote, mtaona majibu au mtaona matunda ya kazi yake. Huenda labda kuna vitu anavyovimiliki kama vitu vya usafiri, kama nini, vitu kama hivyo, vyote tutajua siku zijazo mbeleni. Neno moja kwa watazamaji toka Vibration TV pamoja na mafans kibao ambao wanakutazama muda huu.
Ya, nitake kushukuru watamazamaji wa VibrationSTV mpaka sasa hivi kwa kuharibu muda wao kututazama sisi. Tunashukuru sana, na ambaye labda alipitapita akaja kukutana na VibrationSTV anaweza akafanya kusubscribe ili awe wa kwanza kupata habari za VibrationSTV. Na mashabiki wanaoangalia movie yangu ni endelevu, najua siku ya kwanza ambayo ni kesho au siku wa leo tunaweza tukaachia episodi ya 4 na ndo mwisho wa movie yetu ya Maala. Ila suni tu kuna kazi mpya ambayo nitaitangaza na nitashirikisha mamedia zote watakuwepo kwenye kazi yangu, maana itakuwa ni kazi ambayo inataka iwe tishio hapa nyumbani kwetu. Kila ambacho nitakifanya pale sidhani kama kutajitokeza msanii mwingine ambaye ataweza kukifanya. Nyewe wenyewe ndo nitawaalika watu wa media muje mwanze kuhesabu gharama ambayo nitaitumia mimi. Alafu ndo mtakuja kusema kwenye media zenu. Mimi sitosema, wenyewe ndo mtakuja kusema. Sina manager na sikuagi na manager.
Manager ni wewe mwenyewe.
Manager ni mimi mwenyewe. Mimi ambao mnamuona hapa ndo manager wa Gatuso. Lakini na wale wa supporter wale wa brother zangu akina Elmika, wadogo zangu akina Ramadi, akina Ozirisi ndo wananisupporti kunipiga company kwenye kazi yangu.
Wewe unaelimika naye yuko kwenye foleni ya wale ambao wanakusupport.
Ndio.
Au sio bwana?
Yupo kwenye foleni. Kwa hiyo kazi yangu itakuja hivyo na mtawatangazia gharama ambayo nitaitumia. Maana ni idea si reja, wataumia sana mwaka huu. Wataungua na mkaa wa moto.
Mkaa wa moto. Sio baridi.
Sio baridi, wa moto ndio unaunguza vizuri. Maana naona kwenye kazi hapa wameshapenda mashindano sana.
Passport.
Mashindano wameshapenda. Kwa hiyo na muda sana sijawekana kimya. Nataka sasa niwaweke kimya.
Wakina nani unataka waweke kimya?
Utaelewa tu baada ya kumaliza hapa watakupigia masimu.
Okay. Big up sana ndugu mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami mwanzo mwisho wa kipindi. Nilikuwa na Gatuso Anyanga, mmoja kati ya makomedian ambao wanafanya poa. Ningependa kukujulisha tu ndugu mpenzi mtazamaji kwamba pesa ipo kwa makomedian leo. Niko na Gatuso Anyanga na amefunguka gharama alizozifanya kwenye movie yake ya Maala. Na movie bado haijaendelea, ni movie endelevu. Amedai kwamba ametumikisha kitu cha gharama milioni 3 na zaidi na bado movie inaendelea. Nyuma kamera niko na Director Dose, kwenye mic ni GKG.
VibrationSTV, burudani masikioni pako.